Mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Kipindi hiki kimekuwa ni baraka mkubwa sana kwa watu walio wengi, na ninaamini kabisa kwamba hata wewe ni kati ya wale watu ambao wamebarikiwa. Ndio sababu muda kama huu watu wakiwa wamelala, wewe umeamka na unasikiliza na kufuatilia kipindi hiki. Ninajua kabisa ya kwamba kuna wale watu ambao waliwahi mapema kabisa. Nitumie muda huu kuwapongeza sana. Hujapoteza usingizi wako, ila kuna faida ambayo unaipata, faida ya kiroho. Tuombe kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa neema yako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunapoanza somo hili ukawe nasi, lakini pia nakusihi katikati ya kipindi hiki, katikati ya somo linapoendelea, ukamguse mtoto wako anayefuatilia, ukamguse mtoto wako ambaye anafuatilia kipindi hiki. Neema yako ikawe juu yake. Mpatie baraka, mpatie uponyaji, wagonjwa wakapone, watu wakafunguliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye somo lililopita tulianza tukaangalia masuala ya imani. Wale ambao leo mnafuatilia kwa mara ya kwanza, niwatie moyo kurudi kwenye somo ambalo limepita, ukalisikilize vizuri, fuatilia, kwa sababu tumeanza kujenga msingi, na nilisema kwamba somo hili ni endelevu, kwa linaweza kwenda mpaka likafika hata mwaka kesho. Na niliwaambieni kwamba tunavuka kiroho. Kule tulipoanza kwenye masomo yale ya zamani, tukajifunza vitu vile katika staili ya maziwa. Wale ambao wamefuatilia somo ambalo limepita wanajua ninaposema maziwa namaanisha nini. Ni wakati ule ambapo tulikuwa tunajifunza vitu vya kawaida. Sasa hatuwezi kuendelea na kipindi hiki kwa takriban miaka miwili mitatu sasa, tubaki pale pale tulipo, lazima tuvuke. Sasa nakumbusha machache. Kwenye somo ambalo limepita, niliona mtu mmoja alicomment anasema, ninaona kama vile somo hili linakinzana na somo ambalo limepita. Kumbuka masomo yale yaliyopita yale, tulianza kuona habari ya kubisha, ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Tulianzia kwenye ule msingi ule. Na Jumatano iliyopita nikakupa tahadhari. Nikasema kuna uwezekano mkubwa ukaona kana kwamba mbona kama vile ya masomo kama vile yanapingana kidogo na yaliyopita. Ni kwa sababu nilisema ukiwa darasa la kwanza ukiambiwa 10 toa 20, haiwezekani, hesabu inakataa. Lakini ukifika darasa la 6, ukiwa darasa la 5, ukiwa darasa la 4, 10 toa 20 inawezekana, unapata negative 10. Kile ambacho uliambiwa hakiwezekani ukiwa darasa la kwanza, kumbe kinawezekana ukiwa darasa la 6, kinawezekana ukiwa darasa la 5. Vivyo hivyo Paulo anapoeleza juu ya ukuaji wa kiroho, anataja kundi ambalo linakunywa maziwa kiroho, alafu kuna kundi linakula chakula kigumu. Sasa nikiwaacha katika maziwa wakati mmeanza kukomaa kwa watu wazima, mimi nitakuwa nimefanya kosa la kichungaji. Kwa lazima tuvuke twende zaidi ya hapo. Na nikasema pia kwamba ujuzi wa kiroho ni tofauti na elimu ya Biblia. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na elimu ya Biblia lakini ukakosa ujuzi wa kiroho. Kwa hiyo hatuangalii umekuwa Mkristo kwa muda gani ndani ya kanisa, ila tunaangalia uzoefu wako na Mungu ni upi. Lini ulianza uzoefu na Mungu? Na uzoefu na Mungu utauanza pale unapomjua Mungu. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani ukijua Yesu amekuja kufanya nini, ukamjua Mungu anafanyaje kazi yake, wewe una uzima wa milele tayari. Kwa nini kuna mambo tunayaombea hatuoni matokeo, na kuna mambo tunaomba tunaona matokeo? Kuna watu wanaomba kana kwamba wanasikiwa haraka, unaona kama vile Mungu ana upendeleo lakini hana. Kwa nini kuna wakati hata unanitazama sasa ni shahidi katika hili, kuna vitu ulimwomba Mungu ukaona majibu ukafurahia na ukashangilia, lakini hivi tunavyoongea kuna vitu unaviombea unaona kama vile Mungu amenyamaza kabisa. Tatizo sio Mungu, Tatizo ni ujuzi wako juu ya Mungu. Na kwa bahati mbaya sana, dunia ya kidini, naweka kwenye bracket, dunia ya kidini, religious world, imemtengeneza Mungu wake, ikaweka picha yake, ikauzia watu. Na watu wakainunua hiyo picha na wanaing'ang'ania na wanapambana nayo. Ukijaribu kuwaambia kwamba hapo umeshika picha, njoo nikuonyeshe Mungu halisi, hawakuelewi, na wakati mwingine wanaweza wakakushambulia kabisa, kwa sababu unaleta kitu tofauti kabisa. Sasa twende vizuri ndugu yangu unanitazama. Kumbuka nimekuambia tunavuka kutoka maziwa tunaenda chakula kigumu. Jumatano iliyopita tumeangalia safari ya imani, tumeangalia mambo ya imani jinsi yanavyokuwa. Leo tunaangalia kichwa kinachosema Mungu hutenda, imani huitikia. Na ni imani katika nini? Hiyo ndio hoja ya msingi sana. Unavyoniona hapa, niliwaambieni kwamba kuna vitu nitakuja kushare na ninyi baadaye kwa neema ya Mungu atakavyoniruhusu, vya kwangu mwenyewe, kwa jinsi ambavyo Mungu amenitendea na jinsi Mungu anavyonikuza katika imani. Ninapokuja kuambia Mungu anaponya, sikuambii stori ya Biblia, ninakuambia stori ya maisha yangu. Kwenye kitabu cha Gospel Workers, Ellen White anasema ushuhuda binafsi una nguvu. Kwa hiyo siwezi kuwa na ujasiri wa kuambieni habari za huyu Mungu ambaye mimi mwenyewe hajanitendea. Ninapokuambia Mungu anabariki, ninamaanisha. Nikwambia kuna saa unamuona Mungu kama amekunyamazia, ilinipata pia. Nikwambia kabisa kwamba kuna saa unasikia kuchoka, ilishanipata pia. Lakini bado nilikuwa nipo katika shule ya Kristo akinifundisha. Hapa ndipo tunapotakiwa kupaelewa vizuri. Na nimesema ndugu zangu wote mnaonifuatilia wakati wa kipindi hiki, muombe Roho Mtakatifu sana ili akupatie uwezo wa kuelewa, maana hapa ndipo tunavuka kiimani. Na hili somo ukilisikiliza, kuna mahala litakuchapa ili uweze kutubu. Kwa hiyo kubali kuingia katika toba. Tuanze kutazama mambo katika jicho la kimungu na sio katika jicho la kibinadamu. Yako maswali ambayo ninakuruhusu unaweza ukaniuliza. Hata sasa hivi tunavyoendelea kuongea hapa, ninakuruhusu wewe ambao unafuatilia kwa njia ya YouTube, type swali lako hapo. Nitalijibu Jumatano inayofuata. Nitalitazama alafu nitalijibu ile Jumatano nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatype, tukatazama swali lako na tutakuja kujibu. Nitayakusanya yakitosha, nitakuja kuyajibu baadaye. Maana hili somo lengo langu nataka uweze kuelewa. Sasa sikiliza. Tukumbuke mambo yafuatayo ambayo kwenye somo lililopita tuliyaona. Tuliona ya kwamba Mungu hawezi kulazimishwa. Kwa hiyo Mungu anatenda, yeye ni mfalme. Maombi hayambadilishi Mungu, lakini maombi yanatubadilisha sisi. Na hapa ndipo baadhi ya watu ambao walikuwa wananiuliza maswali ya kwamba sasa kama maombi hayambadilishi Mungu, mbona kuna baadhi ya maeneo katika Biblia tuliyaona watu waliomba alafu Mungu akafanya tofauti na alivyosema, kwa lugha nyingine akaghairi. Sasa twende hapo, nataka akili yako itulie ili ninapokujibu ili uweze kunielewa vizuri. Mungu ameweka utaratibu wake wa utendaji. Unapotembea ndani ya huo utaratibu utaona matokeo ambayo Mungu amekwisha kuyaweka tayari kwa jina la ahadi, na utayapokea kwa imani ambayo yeye pia ndiye anayekupa hiyo imani. Twende sawa sawa sasa. Moja ambao unaweza kusema Mungu alighairi au aliahidi kwamba ataghairi, nenda uone neno kughairi, utagundua kwamba sio neno kughairi kama unaofikiria wewe. Ukisikia Mungu akaghairi, Mungu akaghairi, Mungu si mwanadamu hata aghairi. Lakini ni kwamba hao watu walitembea katika kusudi na taratibu iliyowekwa na Mungu. Huwezi kunipigia mimi simu kwa namba ambayo sio, alafu uka complain kwamba mimi siongei na wewe. Lazima ujue namba sahihi. Lazima ujue email address sahihi ambayo utanitumia nikapokea email yako. Sasa kwa mfano, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wakaacha njia zao mbaya. Unaona hayo maeneo hayo. Mungu anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, wakinitafuta uso. Ukiendelea kusoma pale, sema nitaiponya nchi yao. Kwa kinachosababisha Mungu aweze kuiponya nchi sio kwa sababu hawa watu wamemwambia aiponye nchi, ila ni kwa sababu kwa matokeo yao, yani kwa matendo yao, vitu walivyovifanya vikaleta laana katika nchi. Mungu kwa upendo wake na neema yake anaweka mlango wa kutokea. Anasema hata kama walikiuka wakaenda kinyume na mimi, wakafuata miungu mingine, wakapata matokeo ya kufuata miungu mingine, wakirudi, wakinirudia, nitarudi. Kwa hiyo hoja sio kwamba wamembadilisha Mungu, ila wamefuata taratibu ambayo Mungu ameweka. Bisheni, ombeni, tafuteni. Unaona kanuni jinsi ilivyo hapa. Kwa hiyo wao wameenda kinyume na Mungu, dunia ikapata laana. Na tukisema laana ni matokeo, ni sawa na mtoto ambaye anakwenda kushika umeme ambao waya wenye umeme akapigwa shoti, hawezi kumlaumu mzazi. Kwa hiyo tunakosea wenyewe, tunapata matokeo ya makosa yetu, lakini pamoja nayo Mungu anatutengenezea mlango wa kutokea. Ndipo anasema ikiwa wata. Kwa hiyo anajibu, ukisikia Mungu amejibu, anatekeleza ahadi aliyoahidi. Kila kitu ambacho unakihitaji wewe kipo katika ahadi za Mungu. Kwa hiyo unapoponywa kwa muujiza wa kimungu, sio kwa sababu ulilia sana, ila ni kwa sababu ulitembea katika ahadi ya uponyaji, ukaiamini ile ahadi. Na ile ahadi unaiamini sio imani yako, ni imani yako kwake. Ngoja kidogo nikupe kitu kingine, ndipo tuingie katika Mungu hutenda, imani huitikia. Siku moja Yesu akawa anatembea na wanafunzi wake, akaenda katika mtini, akadhani kwamba atapata chakula katika matunda pale. Ninaamini ilikuwa ni njia ya kufundishia, kwa sababu Yesu anajua kila kitu. Alipokuta hana chochote, akaulaani mtini, akasema yasipatikane matunda kwako tena. Yesu akaondoka. Kesho yake Petro akamuuliza Yesu, tena sio kumuuliza, namuonyesha. Akaambia, Rabi, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Hey, hebu stop hapo kidogo unisikilize wewe ambaye sasa hivi uko hapo unasikiliza. Kumbuka leo tunajifunza Mungu hutenda, imani huitikia. Sikiliza vizuri hapo. Angalia swali, sentensi ya Petro na jibu la Yesu. Unaona kama vile havipatani. Petro anasema, Rabi, angalia mtini ulio ulaani umenyauka. Yesu anasema mwamini Mungu. So unaona kama hivi vitu vinakinzana. Niliwahi kufundisha hivi vizuri sana, nikasema hivi, swali la Petro halikuwa mtini ulionyauka. Swali la Petro ni kwamba na mimi nifanye nini ili niweze kukausha miti? Hiyo ndio ilikuwa hoja. Yesu anajibu hoja ya ndani ambayo Petro haiulizi direct. Unaposoma Biblia, ndugu yangu, lazima ujue tamaduni za hawa watu. Lazima ujue wao wakati wakiona hizo sentensi walikuwa wanaona nini. Ndipo ulete application kwa maisha yetu ya kila siku. Kinachofanya tumekuwa na madhehebu mengi ya Kikristo ni tafsiri ya kitabu kimoja tu, Biblia. Na wengi ambao wanakuwa disappointed, wanaingia kwenye maombi, wanasimamia katika Biblia, ni kwa sababu walishindwa kuelewa kwanza hilo andiko lina maana gani kwa wakati huo, ili ndipo nione lina maana gani kwangu. Na kama una uwezo wa ziada wa elimu ya kawaida, unaangalia pia na lugha. Mmekuwepo kwenye vipindi hivi, tumekuwa tukiangalia lugha kwamba hapo wakiongea hivi walikuwa wanamaanisha nini, wakiongea hivi walikuwa wanamaanisha nini. Nimwambieni mimi siku moja nilikuwa natambulishwa kwa watu fulani kwenye familia moja wa Marekani weusi. Wakati natambulishwa, yule ambaye ananitambulisha wakati anaongea nao, sentensi alizotumia kwa Kiingereza cha kwao, mimi niliona kama amenitukana. Lakini kumbe kwa tamaduni yao ile ilikuwa ni sifa. Tunaanza kuelewana sana. Asante sana kwa wale ambao wanaanza kucomment kwamba naelewa, naelewa. Mfano, alivyokuwa ananitambulisha anamwambia baba yake, this guy is very bad in psychology, very bad. Mimi nikaona kama sema huyu jamaa ni mbaya, lakini kumbe kwake alikuwa anamaanisha kitu kingine. Petro anapomwambia Yesu, tazama mtini ulio ulaani umenyauka, Yesu alielewa Petro anamaanisha nini. Wewe na mimi tunafikiri anamwambia tazama. Yesu alielewa maana yake ni kwamba na mimi nitoe wapi hizi nguvu. Ndio anamwambia muamini Mungu. Sasa unisikilize ndugu yangu sasa hapa. Imani yoyote inayozaa matunda yanayoonekana sio imani yangu mimi, ni imani kwa Mungu alivyo. Ho. Ndiyo sababu baadhi yenu mnaonifuatilia leo umechoka kwa kuwa kile unachokiombea hakijatokea, kwa sababu huna imani kwa ahadi za Mungu, una imani kwa imani yako. Hicho ndicho kimekupa msongo, kwa sababu una imani kwa imani yako, sio imani kwa Mungu. Yesu anaambia muamini Mungu. Anaposema muamini Mungu, ndipo hoja inafuata pale chini. Ukitasoma kwa muda wako lile andiko, ndipo hoja inafuata hapo chini kwamba amin amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Msingi wa hili yatakuwa yake, msingi wake hasa ni huku mwanzoni kabisa, muamini Mungu. Sikiliza mambo yafuatayo, tutaenda kwa kina hapo baadaye. Jambo la kwanza, misimamo miwili hatari kuhusu imani ambayo imewapa msongo wengine mpaka wamemwacha Mungu, wengine hawasali, wengine wapo kwenye msongo mkali kwa sababu hawajaelewa vizuri. Kuna ukweli ambao umejitokeza mara zote katika Biblia na huu lazima uweze kukaa katika akili yako. Moja, Mungu ndiye anayeanzisha. Mpe krediti yake. Imani imeanzishwa na Mungu, mshukuru. Biblia inasema kila mtu amepewa kiwango cha imani. Amepewa, sio anazalisha. Namba mbili, Mungu ndiye anayetoa ahadi. Yaani Mungu anakupa kijiko, alafu Mungu ndiye anayekupa chakula. Mungu ndiye anayetoa ahadi, alafu Mungu ndiye anayetoa imani. Ila una sehemu yako utaiona hapo mbele baadaye. Mungu ndiye anayefanya miujiza. Kwa kama kuna muujiza wowote ambao tunauongelea, ni Mungu ndiye anayefanya, sio imani yangu mimi, ni Mungu. Lakini karibu kila mara ndani ya mpango wake wa hekima huwaalika watu wake kuitikia kwa imani. Ndiyo sababu ninyi mnaonitazama ni mashahidi. Kuna watu sijawahi kukutana nao, lakini tunapofanya vipindi hivi, tukifanya maombi hapa, wanafunguliwa pale walipo, wanapokea miujiza yao. Ila kuna watu wanapanga kufunga safari mpaka tukutane. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watu wana changamoto katika hoja ya imani. Tutaona huko mbele jinsi ilivyo. Nyinyi ni mashahidi mnaonitazama hapa, na wengine ni hii imeshawapata. Kuna masomo nimefundisha miaka mingi iliyopita, kuna masomo nilifundisha makambi Shinyanga miaka mingi iliyopita, lakini ukienda kwenye ile video ukisoma comments unakuta watu wanashuhudia mpaka wanakuambia nimepona leo. Ukiangalia leo ni 2026, lakini hayo makambi ni 2010 na huko. Kwa utagundua kwamba Mungu ameweka ahadi zake kwamba atawaponya watu wake, lakini wewe unatakiwa uwe na imani kwa Mungu. Mungu atusaidie sana hapa. Na nimesema kwamba nirudie sentensi moja kwa wale ambao mnaangalia, lakini karibu kila mara ndani ya mpango wake wa hekima hualika watu wake kuitikia kwa imani. Kwa hiyo Mungu katika ahadi yake ni kama vile ahadi ya Mungu imefungwa hapa. Na Mungu anakuambia, unaona hapo kwenye hicho kifurushi hapo, hapo ndipo kuna baraka zako. Unamwambia sawa baba. Anakuambia ili uweze kuzipokea inabidi uweze kuchoma kijiti pale zimwagike. Kwa Mungu anakupa kile kijiti yeye. Anapokupa kile kijiti unachoma. Ukichoma pale mfuko ukipasuka baraka zinamwagika. Lakini kuna saa anakupa kijiti. Anapokupa kijiti Mungu anakuambia choma pale, lakini we mwenyewe hujui namna kuchoma. Analeta mwalimu wa kukufundisha. Ndio mimi ninayefanya hii kazi hapa. Kwa hata mimi nimeletwa na Mungu ili nikufundishe. Usiteseke duniani, ujue baba yako amekuandalia kila kitu, kuanzia uponyaji, kuanzia baraka. Lakini kosa tunalofanya, tunatafuta baraka kuliko mtoa baraka. Nuhu alijenga safina, aliitikia imani. Alipoambiwa jenga, akaitikia. Musa alinyosha fimbo yake, alipoambiwa nyosha fimbo, bahari ikagawanyika. Yoshua alizunguka Yeriko mara 7, Yeriko ikaanguka. Naamani alijitosa katika Yordani mara 7, ukoma ukaisha. Wakati Yesu ameenda kumfufua Lazaro na nguvu zake zote za ufufuo, aliwaambia watu ondoeni jiwe. Watu wakaliondoa jiwe. Wakati Yesu amemfufua Lazaro, Yesu akawaambia mfungueni sanda. Angalia, kuna kitu ambacho Mungu anafanya na kuna kitu mwanadamu anafanya. Sikiliza, hata kama utapitiwa usisikilize maeneo yaliyofuata, hili ondoka nalo.
Mungu atatenda kile tu ambacho huwezi, na wewe utafanya lililo jukumu lako. Mungu hatafanya jukumu lako, kila mmoja afanye majukumu yake. Mungu akisema enendeni, enendeni. Mungu akisema ondoka, ondoka. Kuna watu wengine baraka zenu hazitaonekana mpaka muondoke pale mlipo, kwa imani, si kwa kuona. Katika kila tukio, nguvu haikuwa katika tendo la mwanadamu. Nguvu ilikuwa kwa Mungu, lakini tendo la utii lilikuwa ushahidi wa imani kwa Mungu aliyesema. Oh, umeisikia vizuri hiyo? Narudia tena. Katika kila tukio, nguvu haikuwa katika tendo la mwanadamu, nguvu ilikuwa kwa Mungu, lakini tendo la utii lilikuwa ushahidi wa imani kwa Mungu aliyesema. Na nyamaza kidogo ili ianze kuingia kwenye akili yako sasa hapo. Ni wangapi ambao leo hapo unaponisikiliza, badala ya kuchukua hatua umeendelea kulalama? Ni wangapi hapa ambao nisikiliza, kuna makosa amefanya hasa ya kutegemea imani zenu badala ya imani kwa Mungu? Yesu alisema muamini Mungu, wewe unategemea imani yako. Ndio maana naongelea habari ya punje ya haradali. Kama mngelikuwa na imani kama punje ya haradali, mngeuambia. Unasikia hii sentence? Kama ungekuwa na imani kama punje ya haradali. Yesu anachokazana pale ni kwamba mngemjua huyu Mungu ambaye tunaongea habari zake, mngeweka tumaini lenu, imani yenu kwake kuliko mazingira. Wengine imekuwa na misongo kwa sababu ya mazingira. Hey, Mungu atusaidie sana. Sasa watu wengi wanajikuta wakipoteza uwiano wa Biblia. Lazima kuwe na balance, na balance lazima tuweze kuitazama vizuri. Naangalia hata katika masuala ya vyakula, unaweza ukaona kuna wewe na kazia hiki kwa gharama hiki kingine, wewe na kazia hiki kwa gharama hiki kingine. Hata ukija kwenye imani ni hivyo hivyo. Sasa hapa ndipo nataka tuanze kukanyaga vizuri balance, kwa sababu kuna makundi ya watu ambao wamekazia kitu fulani wakasahau kitu kingine. Na katika Ukristo tumezalisha Wakristo wengi ambao ni watumwa wa viongozi kuliko watoto wa Mungu. Wanakuwa watumwa wa viongozi wa dini, lakini sio watoto wa Mungu, kwa sababu hawajui hii balance jinsi ilivyo. Kuna habari zimesambaa sana mitandaoni. Nakumbuka kuna ombi ambalo aliomba mchungaji na likasambaa sana, watu mwingine akaniuliza, bwana, hii kitu ni kweli ambayo inasema Waafrika wameishia kuomba? Bara la Afrika ni kweli, bara la Afrika linaongoza kwa matendo ya ibada, kwa kuomba. Linaongoza kwa kuomba, bara la Afrika linaongoza. Ila kwa upande wa nyumba za ibada nyingi, wanaoongoza zaidi kwa nyumba za ibada ni nadhani ni Asia, hao ndio wanaoongoza zaidi. Lakini kwa kuomba Afrika inaongoza, lakini pia inaongoza kwa umaskini. Sasa wengi wamejiuliza hili swali, hivi tatizo liko wapi hasa? Tatizo liko kukosa balance. Hata hawa ambao tunaona kwamba wameendelea vizuri kiuchumi, wamekosa upande wa kiroho pia. Ndio ushoga unatoka kwao kwa wingi, mambo ya ajabu yanafanyika huko kwao, yani wamekosa hii balance. Sisi huku tukapata hii balance nyingine ya kiroho, lakini tukakosa balance tena ya kiuchumi, kwa sababu tulishindwa kubeba vitu vitatu. Tulishindwa kubeba hoja ya ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Afrika tukaishia kwenye ombeni nanyi mtapewa, tukaishia hapo. Wenzetu kule nao wakaacha ombeni nanyi mtapewa, wao wakaingia kwenye kubisha na kutafuta. Ndio maana wanavyo. Tunaanza kuelewana vizuri sasa. Kwa tunatafuta balance hapa. Hana nilipokuwa naangalia, ukiangalia upande wa masuala ya msongo wa mawazo, Afrika tuna nafuu kidogo. Nikisema tuna nafuu kidogo ni kwa sababu ya kuchangamana social, kuna watu unakutana nao mnapiga story, angalau kuna nafuu. Japo suicide tunaongoza pia. Sasa kuna kitu hapa cha kubalance. Twende vizuri sasa. Kumbuka nilikwambia nataka tu balance. Haya, twende. Wengine husisitiza sana enzi kuu ya Mungu kiasi kwamba hawauoni tena wajibu wa mwanadamu. Unaanza kupata picha kidogo. Hey, nimwambieni kipindi hiki ni kwa ajili ya watu ambao wana lengo la kujifunza vitu vigumu vya kiroho, wanataka kukua kutoka hapo walipo. Hata wanafunzi wa Yesu hawakukua mara moja. Sikiliza hii sentence. Wengine husisitiza sana enzi ya Mungu kiasi kwamba hawaoni tena wajibu wa mwanadamu. Unaanza kujua sisi tunaangukia upande gani hapa.
Yaani sisi kila, hata vile vitu ambavyo inatakiwa tuchukue hatua, tunasema Mungu atanipigania, Mungu atatenda. Yaani kuna saa Mungu anaenda kuangalia na kuambia sasa nikupiganie mara ngapi? Nimekupa akili, nimekupa mikono, nimekupa rasilimali, nikupiganie kwa lipi? Yaani Mungu anakuuliza nikupe nini zaidi ya hapo? Hey. Mimi hapa unavyonitazama sio mtaalamu wa fizikia, sio mtaalamu wa biolojia. Mimi nina vitengo vyangu, ni theolojia na saikolojia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikisema hapa ninawaprovoke tu wenye hizi taaluma ili wafikirie nje ya box ambao wananitazama. Na nashukuru baadhi ya vitu ambavyo nimepigia kelele vingine vimefanyiwa kazi vizuri. Nashukuru sana. Upande wa elimu wamefanyia kazi vizuri sana. Huko nyuma nimepigia kelele umuhimu wa hisabati. Nikasema hisabati ni kila kitu. Hisabati inachangamsha ubongo. Msiweke maswali ya kuchagua kwenye hisabati. Sio kazi yake. Msikimbilie kuangalia majibu, mwanafunzi amejibu nini. Angalia njia aliyotumia mpaka apata jibu. Tuzalishe kizazi ambacho kinafikiri. Usikimbilie tu kumwekea mkasi kwa sababu alijibu vibaya. Wakati unaona kuna njia alijitahidi akapata angalau kwa 60%, mpongeze kwa njia aliyoitumia. Afrika inazalisha wanafunzi au watu waliokariri, lakini sio watu wanaofikiri. Unaona kukosa balance. Unamkuta mwanafunzi amekazana, what is biology? Biology is the study of living things. Yaani hiyo ndio ukimuuliza haya, living things ni nini? Hajui, amekariri. Kwa nini Wachina wanatuzidi na hawana Mungu? Wachina wanazidi kwa sababu wanajifunza kwa lugha yao. Kwa hiyo anaelewa, hakariri. Sasa kwa nini nimesema yote haya? Nimesema hivi, wengine husisitiza sana enzi kuu ya Mungu kiasi kwamba hawaoni tena wajibu wa mwanadamu. Ngoja niwaambieni, sipendi vita na sifurahii vita hata siku moja. Lakini vita iliyotokea juzi Marekani wanapambana na Iran pamoja na Israel, dunia yote ikaingia kwenye shida kubwa sana ya mafuta. Inatosha kutufungua akili. Mchungaji, tunafungukiwa akili wapi? Narudia tena, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo mimi naongea tu na wale wengine huko ili akili zifunguke. Kuna vitu mtafikiria. Kuna vijana wetu wametengeneza ndege za kutengeneza tu za ajabu ajabu. Wengine walipotengeneza walikamatwa. Unaambia kwa sababu hana license ya taasisi ya masuala ya anga. Unakamata huyo kijana mwenye akili kiasi hicho. Hiyo ni akili kweli? Hiyo ni akili. Kuna vijana wametengeneza magari. Amehangaika huko, ameundaunda mainjini yake, akatengeneza magari lake, alafu baadaye unasikia gari lake halina viwango. Kwa nini unakimbilia kwenye kucriticize kwamba halina viwango? Kwa nini usimchukue huyu kijana ukajua kwamba hapa tuna kichwa inabidi kiendelezwe? Wale ambao mnamfuatilia Mheshimiwa Mtaka wa kule Tanzania, kule Njombe, amemtembelea kijana mmoja ambaye amevumbua mashine yake kwa kutumia uchafu na mashine inafanya kazi. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, tuna upepo wa kutosha, tuna jua la kutosha, tuna gesi asilia. Hivyo tumeshindwa. Nacheka utafikiri ni mazuri. Mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia, pasta, ni mifumo yetu. Hiyo mifumo iliwekwa na nani? Hatuwezi kuifumua hiyo mifumo, tuifumue. Alafu kibanwa sana sema kwa kweli tuendelee kuomba. Tunaomba nini? Yaani hapo tunaombea kitu gani? Hapo inatakiwa akili. Hakuna haja ya kuomba tena. Sikia tena hii sentence. Wengine husisitiza sana wajibu wa mwanadamu kiasi kwamba humfanya Mungu aonekane kana kwamba analazimika kutenda kwa sababu ya imani au matendo ya mtu. Hilo ni kundi lingine tena hilo. Hili kundi lenyewe lina, yani ni kama vile lenyewe linaweza kufanya kila kitu. Wajibu wa mwanadamu ndio zaidi, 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 zaidi. Na ukija kiroho sasa, ndio wale ambao nakusimulia na kuambia nilipopata tatizo nilifunga siku 20 nikaona matokeo. Hakuna kitu kama hicho. Sio kufunga kwako kulikofanya uone matokeo. Kama ulitamka hivyo, muombe Mungu msamaha. Sio hivyo.
Wengine wanakuambia, unajua mimi nimetoa sadaka sana, ndio maana baraka zinanishukia. Ni kweli kuna baraka katika hilo, lakini Mungu alikupitisha kwenye hiyo njia, ni barabara ya kwake aliyoweka yeye, akakupa moyo wa utoaji ili akubariki. Kwa hiyo bado source ni yeye. Mungu atusaidie sana. Biblia haitulazimishi kuchagua kati ya enzi kuu ya Mungu na wajibu wa mwanadamu. Inatufundisha kuyashikilia yote mawili kwa wakati mmoja. Oho. Mtoto wa Mungu mwenye akili timamu ya kiroho atajua wajibu wa Mungu, atajua na wajibu wake. Hivi vitu viwili ukiviweka pamoja, utajua nini cha kufanya. Nataka nikupe mifano ya kibiblia. Moja, kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na nabii. Yule mama alifiwa na mme wake. Mme wake alipokufa, Elisha akawa ametembelea ule mji akiwa kwenye huduma za kiroho. Yule mwanamke akamkimbilia Elisha, akamwambia, unamkumbuka mtumishi wako mume wangu alikuwa nabii? Akasema ndio. Anasema huyu bwana alikufa, na wakati wa unabii wake akiwa anafanya huduma ya kimungu alikopa, na alipokopa alikopa, hakulipa madeni mpaka akafa. Watu ambao wanadai wamekuja na wameniambia nisipolipa madeni ya marehemu mume wangu mpaka watoto wangu wanauzwa. Pozi kidogo hapo. Haongei mke wa mwingine, anaongea mke wa nabii. Yaani mume wake alikuwa nabii, lakini alikuwa na madeni. Ndipo utaelewa kwamba kuwa karibu na Mungu haigarantii kwamba kila kitu utapata kama hujui wajibu wako. Mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna watu watakaa kwenye miguu ya Mungu, watafanya kazi ya Mungu, watakuwa manabii, naongelea katika karama za Roho, kila mmoja na karama yake. Wataimba kwaya, watafanya kazi kwenye taasisi za kidini, watakuwa hapo kabisa, lakini hawatapokea zile baraka kwa sababu hawakujua hii kanuni ya kiroho. Elisha hakumwambia mlete anayedai nimlipe. Elisha akamwambia yule mama, una nini ndani? Mama alifikiri anaulizwa kwamba una nini tukauze ili tulipe madeni. Sikia majibu yake. Anasema hakuna kitu isipokuwa tu chupa ya mafuta. Anaambiwa nenda ukaazime vitu kwa majirani ukalete. Yule mama akaenda akaazima. Ukisoma ile story, picha yake inaonyesha kana kwamba aliacha. Yaani alileta, sio kwamba walikosa majirani wengine wa kuongeza, ila kuna stage alifika akaona ngoja niachie, maana hata sijui naelekezwa wapi. Nisikilize. Unapomwamini Mungu, kuna saa anakuelekeza katika vitu ambavyo havi make sense kibinadamu, lakini unatii, sio kwa sababu unajua, ila kwa sababu unamjua aliyekuagiza. Ile mama akaleta Elisha akamwambia, akaleta ile chupa, akaleta. Akamwambia mimina kwenye hivi vyombo, mimina. Mafuta hayatakoma mpaka vyote viishe. Akamimina vidumu vyote vikajaa na ndoo zote zikajaa. Anaambiwa nenda ukauze. Nataka uone wajibu wa Mungu na wajibu wa mtu. Mungu hakuleta pesa, ila alifanya muujiza wa mafuta. Mungu hakuleta vyombo, ila alimwambia nenda ukalete vyombo. Mungu alifanya mafuta yasikate. Akaambiwa, Mungu hakuuza mafuta, ila yule mama aliuza mafuta. Amka usingizini, nenda ukafanye biashara. Umeajiriwa ndio, nisikilize vizuri kabisa. Acha ujinga wa kutegemea mshahara, hutatoboa kimaisha. Mungu amekupa akili ya kufanya vitu vingine vya ziada. Hushindwi kufuga kuku wewe. Ule muda ambao unatoka kazini wewe hushindwi kuwa na kibanda chako cha kuku na ukauza mayai. Mungu anabariki kazi za mikono. Mungu habariki mikono. Sio kila mkono uliobarikiwa. Hey, unasemaje mchungaji? Nasema hivi, Mungu habariki mikono, anabariki kazi za mikono. Nenda ukafanye kazi.
Sasa mtu mwingine anasema, lakini mchungaji, Yesu anakuja haraka sana, sasa itakuwaje? Ni kweli, si nimewafundisha katika somo lililopita, Yesu anakuja haraka sana, ni kweli kabisa anakuja haraka sana, lakini ujio wa Yesu wa haraka sana haujatuzuia kufanya kazi. Watu ambao wanaacha kufanya kazi kwa bidii kwa kisingizio kwamba Yesu anakuja haraka sana ni wavivu. Biblia imeweka wazi kabisa, anasema wakati atakapokuja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa kondeni, yaani shambani wakilima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wengine watakuwa wakitwanga, wakitengeneza unga. Anasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ndiyo kanuni ilivyo. Lakini mchungaji, si tunajua Pambano Kuu inasema ya kwamba kuna watu wa Mungu ambao watateswa na watakuwa huko maporini na nini, sasa watafanyaje kazi? Na mimi nataka nikwambie, ufiadini na mateso ni karama ya Roho, kama ilivyo kuhubiri na kuimba. Sio wote watakao kuwa hivyo, ila wenye hiyo karama watakuwa hivyo. Kama sio karama yako, kuna watu watabakishwa katika miji ili kutangaza hukumu inayokuja, ili Mungu awe mwenye haki. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Wafilipi 2:13 anasema, kwa maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. Rafiki yangu unayenifuatilia, unakumbuka katika vitu ambavyo nimekuwa nikivipigia kelele sana ni moyo wa kiburi. Tunapofanikiwa kuna ile kawaida tunataka kujionyesha sisi sisi, ndio. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema ni Mungu atendaye kazi ndani yako. Huyu Mungu anafanya kazi yako kutaka ndani yako, amini, kutaka kwako na kutenda kwako. Sasa hapa nataka uweze kusikiliza vizuri. Kama ni Mungu anayetenda kazi, hata wazo ulilonalo la kwenda kufanya PhD, kufanya bachelor, kusoma diploma, ni yeye anaweka ndani hiyo idea. Kuna kitu ambacho Mungu anajua kwamba anakwenda kukitimiza kupitia degree yako. Kwa hiyo yeye anaona kule mbele, anaweka hiyo idea ndani. Ukianza kuona kuna kitu kinakusumbua ndani ili uweze kukifanya, hata kama unatokea familia maskini, wazo la kusoma ili uweze kufikia degree, ili uweze kufikia masters linakuja ndani yako wakati uko sekondari. Usianze kuangalia ada na uwezo wa familia yenu, angalia anayekuita ndani. Na ukikumbana na vikwazo, usiangalie vikwazo, endelea kumwangalia aliyekuita. Ndio mimi ninayeongea na wewe ni ushuhuda wa hiki ninachokuambia. Najua Mungu aliponitoa. Na baadhi ya watu ambao wanajua au wakinitazama wanaelewa zaidi kuliko nyinyi ambao mnaniona leo. Wao wanaojua huko nilikotoka wanaelewa hiki ninachokifanya. Nikiwa Kenya, watu ambao wanaweza wakajua zaidi ninachokisema ni watu ambao wanaishi Loitoktok. Maana wao waliniona wakati huo, wanajua hiki ninachokisema. Mungu akiweka kitu ndani yako, kuna watu ambao Mungu amewaita kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini waoga kwenda China. Na umelala kila siku, hicho kitu kinakuja, kinarudia, kinarudia, kinarudia. Na unaona picha kabisa wewe unaweza kwenda China, lakini unaanza kuangalia mtaji. Kosa kubwa sana. Muangalie Mungu. Mungu anaahidi, wewe kazi yako ni kuitikia tu. Kitabu cha Filipi sura ya 2 fungu la 13 ambayo tunaisoma sana, anaposema kwa maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu. Ukienda fungu la 12 anasema utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hey! Kumbe unatakiwa kutimiza, una cha kufanya, nenda ukafanya. Mungu haondoi wajibu wa mwanadamu, wala wajibu wa mwanadamu hauondoi enzi kuu ya Mungu. Fikiria vizuri ya maneno. Mungu haondoi wajibu wa mwanadamu. Wewe una wajibu wako, wala wajibu wa wanadamu hauondoi enzi ya Mungu au uwezo wa Mungu. Hii ndio mizani ya Biblia yenye usawa sasa hapa. Na kila mara mizani hiyo inapopotea, mafundisho potofu huanza kuingia polepole ndani ya kanisa. Kama ni kufunga, mtu hafungi kwa usahihi, anafunga kujitesa, akidhani Mungu anamsikia akiteseka.
Akiona majibu ya maombi yamechelewa, anaanza kujihukumu yeye mwenyewe badala ya kuanza kunyenyekea na kusikiliza sauti ya Mungu, akijua hata Yesu pia alipitia barabara hiyo hiyo. Sasa katika makosa ambayo sitaki kufunga kipindi cha leo bila wewe kuyafahamu, ndipo tuingie kwenye maombi, alafu Jumatano ijayo tutaenda tena kwa kina. Kuna makosa mawili ambayo watu wengi wanayafanya, usije ukasahau, maana hapo kwanza nimeagusia, lakini nahitaji uweze kuyaelewa kwa wepesi zaidi. Kosa la kwanza, imani isiyozaa utii. Kuna watu wana imani lakini sio watiifu. Na ukitazama hili kosa la kwanza linaonekana kama la kiroho sana hivi. Kwa nje linaonekana kama kumtukuza Mungu, lakini kwa ndani mara nyingi linakuwa ni kisingizio cha kutokutii. Watu kama hao wana tabia ya kusema kama Mungu ametaka jambo litokee, litatokea hata nisipofanya chochote. Na mngoja Mungu, nikiingilia kati nitakuwa nafanya kwa nguvu zangu. Hivyo ndio visingizio vyenyewe hivyo. Lakini ukweli ni kwamba lazima utambue wajibu wako ni upi. Ndio. Ngoja niseme hili kidogo. Na idadi kubwa sana watu ambao wanatafuta huduma yangu. Siwezi kuwahudumia wote. Siwezi. Siwezi. Kwa hiyo Mungu amenipa karama. Mimi ndiye natakiwa sana. Nisipoangalia mimi mwenyewe, naweza nikajidhuru mimi mwenyewe. Kwa ninachofanya ni nini? Sasa hivi ninapotengeneza kipindi hapa kupitia Hope Channel, kinawafikia watu wengi kuliko yule ambaye ningemuona mmoja mmoja. Nimejikita zaidi kwenye uandishi wa vitabu. Napoandika kitabu kimoja kinamfikia mtu ambaye mimi siwezi kumfikia. Hebu nikupe mfano. Nakupa mfano hapa wa haraka tu. Naamini ndugu yangu mwenye kamera anaweza akazoom kidogo muweze kuona hiki ninachomaanisha hapa. Hebu angalia kwa mfano, sijui kama unaweza ukaiona hiyo simu vizuri. Kama huwezi kuiona naweza nikaionyesha kwa njia nyingine. Ukiangalia hapa utakuta ya kwamba hapa nina message zaidi ya 20,000. Hizo message nitakuja kuzijibu saa ngapi? Hapa ukiangalia pembeni nina missed call 1267. Nitakuja kujibu saa ngapi? Nafikiri utakuwa umeona vizuri hapa. Sasa nataka tuone hii picha, nimekupa tu mfano wa hii sasa. Sasa hapo unaweza kukimbilia kumlaumu Mungu. Mungu asamee hawa watu wote nitawawezaje? Mungu sasa watu wote nitawezaje? Na hapo pia kuna lawama zingine unakutana nazo. Kuna message nyingine unazipokea, mtu anakuwa anakuambia kabisa, sasa usipotumia hiyo karama Mungu atakula, mwingine akusema atakulaani, asema atakunyang'anya. Yaani hajui kwamba kuna watu wengi kama yeye, zaidi yake yeye, ambao anatakiwa ahudumiwe. Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo unataka kufanyaje? Nina wajibu wangu mimi. Na mimi nitakwambia wajibu wangu ambao naufanya sasa. Na Mungu ana wajibu wake. Hii simu unavyoiona hivi kuna saa inaishika peke yangu. Nina click hizo message 20,000 ambazo umeziona hapa. Ninazinyanyua mbele za Mungu kwa njia ya imani, kama Musa alivyonyanyua fimbo. Namwambia Mungu, unaona hizi message zote siwezi kuzisoma, maana mimi ni mtu. Hawa watu hawanitafuti mimi, wanakutafuta wewe. Mimi ni chombo tu cha mikono yako, watendee miujiza. Na nikwambie, ninapokea shuhuda za ajabu. Kuna message naisoma, unakuta iliandikwa 2023. Mtu anakuambia nilipokutumia message ile Mungu alinitendea hivi, wakati hiyo message hata sikuiona. Mimi nafanya wajibu wangu, Mungu anafanya kile ambacho mimi siwezi. Kwa sababu sasa unasema hapo, mchungaji, unasimamia ahadi ipi? Ahadi ya Mungu ipo. Mungu ameniambia utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ndio hivyo. Na mimi siwezi kuwawekea mikono wote. Kwa ninapoomba hapa kwa njia ya television, ninapoomba nikiombea zile message, matokeo yanaonekana. Sasa nimesema kosa la kwanza ambalo watu wengi wanalifanya ni kumsubiria Mungu aingilie kati kila kitu bila kufanya wajibu wao. Nimekuta kuna watu wengine hata wana criticize ule mtindo wa kanisani. Unakuta saa nyingine tunaweza kuitana pale mbele, jamani njoni tuombe pamoja. Mwingine anasema kwani mtu akiwa tu nyumbani kwake sikatai imani yako, lakini kitendo cha kunyanyuka na kutembea kuja pale mbele ni tendo la imani. Umefanya wajibu wako, Mungu anafanya wajibu wake.
Tunaposema tuandike prayer request, maombi, box la maombi, tunaliandika pale, tunaandika, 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 tunaandika. Haina maana kwamba Mungu anasoma zile karatasi. Ile ni ishara ya utii. Ni tendo la imani. Matendo ya imani kuna saa yanaonekana ni ya kijinga, lakini mbele za Mungu yana nguvu ya ajabu sana. Unaonyesha tendo la imani. Nimekazia watu, kuna watu siku hizi wameacha kwenda kanisani, wanabaki tu kuangalia ibada wakiwa kwenye YouTube. Ni vizuri YouTube ilitengenezwa kwa ajili hiyo pia, kwa lengo la kiroho, japo shetani ana mpango wake mwingine, na kuna faida kubwa sana watu kupata masomo kwa njia ya YouTube hata siku ya Sabato. Sikatai kabisa, lakini sikiliza nikwambie, kuna faida kubwa kuhudhuria katika ibada. Tendo la imani, fanya wajibu wako. Mwingine anakuambia, hebu fikiria kwa mfano Nuhu. Nuhu alipoambiwa jenga safina. Kama Nuhu angesema, kama Mungu kweli anataka kuniokoa, atanisitiri hata bila kujenga safina. Nuhu angesema hivyo, ingekuwaje? Hebu fikiria Musa angesema, kama Mungu ameamua kuwaokoa Waisraeli, hakuna haja ya kwenda kwa Farao, maana aliambiwa nenda kwa Farao kajionyeshe. Hebu fikiri kama Yoshua angalisema, kwa kuwa Mungu amesema amenipa Yeriko, hakuna haja ya kuizunguka. Hey, narudi tena tuelewane. Unajua tukifikia stage ambayo inatuchapa, tukubali kuchapwa ili tuweze kupona. Kuna bwana mmoja ambaye niliposti video yake, wale ambao wananifollow Instagram, alienda kuhubiri kule Mererani, Arusha, kwenye sehemu ya machimbo. Amehubiri sana yule bwana. Yule bwana nimekuta video yake nyingine tena akiwaonya vijana wa Arusha. Yule jamaa anaonya vijana wa Arusha jinsi wanavyokula, wanavyokunywa pombe, wanavuta bangi, wanavyotumia miraa kwa wingi na nini. Anawaonya vizuri. Yule bwana ana authority, ana mamlaka ya kuonya, maana aliishi hayo maisha. Alikuwa muhuni, alikuwa kibaka. Lakini pati nyingine ambayo ilinifurahisha sana kwa huyu jamaa. Huyu jamaa nimefuatilia peji yake. Ana video zake wakati anachimba madini ya Tanzanite. Na anawajibika. Anawajibika. Sehemu nyingine amekuja kuhubiri mjini hapo Arusha, akiwaambia watu ya kwamba sikuwaletea hapa injili ambayo inadanganya, kuwaambia tu kwamba mtabarikiwa mkiuza nyanya na vitu kama hivyo. Asema nimewaletea Yesu Kristo. Ukimsikiliza utaona kama vile anakosoa maombi ya baraka za kiuchumi. Hana maana hiyo. Mtu mmoja alimkosoa, nikasema hapana, huyu jamaa hana maana hiyo. Ukitaka umjue jamaa vizuri, nenda ukamuone yeye mwenyewe akiwa katika machimbo, anachimba Tanzanite, anahojiwa na mwenzake, anaambia hapa ikoje, anamuelezea, anasema tunamshukuru Mungu, nashukuru Mungu, mambo yako hivi. Anafanya kazi na akiamini kabisa kwamba hata hiyo Tanzanite ni baraka ya Mungu. Balance. Mungu atusaidie sana. Nuhu alifanya sehemu yake, Joshua alifanya sehemu yake. Katika tukio hilo, kila tukio ambalo unaliona, Mungu alitoa ahadi, lakini ahadi hiyo iliambatana na agizo. Si kwa sababu Mungu alihitaji msaada wa mwanadamu, bali kwa sababu aliamua kwamba njia ya imani ni njia ya utii. Haleluya! Mama unayenisikiliza, umeachwa na mume wako amefariki, wewe ni mjane, au umeachwa kwa njia yoyote, una watoto wako mbele yako, unatakiwa uwasomeshe. Acha kulalamika, mwamini Mungu. Mwamini Mungu, wapeleke watoto shule. Nenda, vaa ujasiri, ongea na mkuu wa shule, mweleze uhalisia wa maisha unayopitia, mwambie nimemleta mtoto asome. Nenda ongea na watu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Nenda ukawaambie. Utamwambia wa kwanza, hata kubali kusaidia ada mtoto wako. Sio kwamba Mungu anakuambia stop, ila hujamfikia yule aliyeandaliwa. Endelea kubisha, endelea kutafuta. Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona. Wakati mwingine nenda ukalime, na ukilima weka ahadi ya Mungu pale. Mungu umeahidi, tumia ahadi ya Mungu, umeahidi utanibariki, nibariki niweze kuvuna nikasomesha watoto. Malalamiko yanavuta balaa.
Lakini matumaini kwa Mungu yanakufungulia milango ya baraka. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 fungu la 7 anasema kwa imani Nuhu alitengeneza safina kwa wokovu wa nyumba yake. Utaangalia tafsiri unayoitumia wewe. Sikiliza, kwa imani Nuhu. Pasta, maana yake ni nini? Ona jinsi Roho Mtakatifu alivyoongoza maandishi ya kuandikwa. Hasemi kwa sababu ya safina watu waliokolewa. No. Anasema kwa imani. Hey, safina haikuokoa mtu, ila ni imani kwa Mungu, na imani iliambatana na utii. Kuna wengine Mungu anasema nanyi katika ndoto wakati mwingine, lakini huchukui hatua. Kuna watu unakuta unaongea naye nakwambia, mchungaji, kuna ndoto imekuja mara tatu. Ehe, ilikuja mara tatu ikawaje? Baada ya hapo hakuchukua hatua yoyote. Ameota mtoto wake anatumbukia kwenye maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anachukulia kama ni jambo la kawaida. Sema tu nikawa tu ninaomboleza na kusema hii ndoto ina maana gani? Ulitakiwa uchukue hatua. Na wengine unakuta baadaye mtoto kuna kitu kilimpata. Kilipompata ndipo naye anaanza kushtuka kwamba hivi kumbe ni ile ndoto. Ulitakiwa uchukue hatua. Ulipata mafunuo, ulitakiwa uombe. Kama hujui kuomba, muulize Mungu akufundishe kuomba. Hicho ndicho kitu ambacho wengi sana wanashindwa kukielewa hapo. Hebu kabla tujafunga somo la leo, kuna vitu uweze kuvielewa. Lakini imani ya Nuhu ilionekana katika kujenga safina. Hii ndiyo kanuni inayojirudia katika Biblia yote. Imani ya kweli haikai moyoni pekee, huonekana katika maisha. Yakobo 1:22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Acha kujidanganya, chukua hatua. Unapokuja kwenye utii kwa Mungu, sikiliza nikwambie, hatutii ili tuokolewe, tunatii kwa vile tumeokolewa. Unapolisikia neno la Mungu, chukua hatua. Kosa la pili ambalo ninafanya, kabla ya kosa la pili nikwambie hili. Kwa sababu imani ya kibiblia humsukuma mtu kumtegemea Mungu kiasi kwamba yuko tayari kutii hata wakati haelewi kila kitu. Hiyo ndio imani ya Biblia. Sasa tunapoendelea kwenye maombi, nataka ufuate kosa la pili ambalo wengi wanafanya. Utii unaodhani unaweza kumlazimisha Mungu. Hili ni kosa lingine tena ambalo watu wanadhani kwamba wanaweza kuhesabiwa haki au wakapata kwa sababu ya utii wao, badala ya kuona ile kanuni ya Wafilipi ya kwamba ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kila kitu ni Mungu. Ikiwa kosa la kwanza hupunguza wajibu wa mwanadamu, kosa la pili hupunguza enzi kuu ya Mungu. Unapojiona ulitendewa kwa sababu badala ya kumwona Mungu alikuelekeza kutenda, ni yeye, unamtoa Mungu kwenye kiti chake. Kwa nje linaonekana kuwa ni imani kubwa, lakini kwa ndani humhamisha Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi na kumweka mwanadamu katika simulizi. Oh, Mungu atusaidie sana. Badala kumwona Mungu kama mfalme anayetenda mambo, tunajiweka sisi kama sisi tuliyomlazimisha au tuliyemtendesha. Katika nyakati zetu si vigumu kusikia kauli zinazosisitiza kwamba mtu akiwa na imani ya kutosha, akitamka maneno sahihi au akifuata hatua fulani za kiroho, basi Mungu hana budi kufanya kile anachokiomba. Hapana. Niliwaambieni hivi, hata elimu ya kutamka ukipewa ni yeye anayekupa. Na ili ujue kwamba hivi tu ni yeye anayefanya, unaweza mtu akafanya kitu ambacho wewe ulikifanya ukaona matokeo, mwingine akakifanya asione matokeo, kwa sababu nguvu haimo katika lile tendo, nguvu haipo katika yale maneno, nguvu ipo kwa Mungu. Na wengi wanaiga hapa sana. Bila, unakumbuka nimwambieni kwamba inatakiwa uwe na uhusiano wa Mungu wewe mwenyewe. Sasa sikiliza, nataka nimalizie hapa. Kitabu cha Warumi sura ya 11 fungu la 35, Paulo anasema ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Yaani wewe na Mungu hamdaiani hata kidogo. Rafiki yangu, Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Neema hushuka kutoka mbinguni, haipandi kutoka duniani.
Ukweli huu unatukumbusha kwamba imani ya kibiblia si chombo cha kumdhibiti Mungu. Imani ni mkono unaopokea kile ambacho Mungu kwa neema yake ameamua kutoa. Tunapodhani kwamba kiwango cha imani yetu ndicho kinachomlazimisha Mungu kutenda, tumebadilisha imani kuwa mbinu na neema kuwa deni. Lakini Mungu habariki kwa sababu analazimishwa, hubariki kwa sababu ni mwema, mwenye rehema na mwaminifu kwa ahadi zake. Tunaingia kuomba sasa. Ni kitu gani ambacho leo katika masomo yote ambayo tumejifunza unadhani ya kwamba hiki natakiwa nikifanyie kazi katika maisha? Anza kwanza na kumwomba Mungu akufungue macho ya rohoni. Mimi sijui unapitia kitu gani. Leo nakuambia jambo moja, muamini Mungu. Kumbuka stori ya Petro anapoongea habari ya mtini, anaambia muamini Mungu. Je, ni ada ya watoto wako? Muamini Mungu. Je, ni ugonjwa kwenye mwili wako? Muamini Mungu. Je, kuna kitu umekiombea mpaka umekata tamaa kabisa? Leo nakwambia muamini Mungu. Muamini Mungu na sikiliza sauti ya Mungu ndani ikikuelekeza kutenda. Ninasubiri kuona shuhuda za matendo makuu ya Mungu baada ya somo hili. Kwa kanuni hizi mbili, kumwamini Mungu. Hata unapoona imani yako unavyodhani kwamba imekuwa ndogo, usitegemee imani yako. Awamu hii na kuotoa hapo, nenda awamu nyingine, muamini Mungu. Hata yule baba ambaye alikuwa na mtoto ambaye anaumwa, Yesu alipomwambia je, waamini? Akagundua haamini, akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Sasa hivi toka katika kujitazama, mtazame Mwokozi. Tunaanza kuomba sasa. Tunaanza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Ninakushukuru kwa ajili ya neema na upendo wako. Leo tumejifunza kwamba yote unatenda kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatujali, kwa sababu unatuhurumia. Ninakusihi mtoto wako leo mawazo yake akayahamishe katika yeye, akakutazame wewe. Imani yake ikaangalia ahadi zako na uaminifu wako. Maana ulisema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sio haki yetu, ni haki yako Mungu. Na hii haki yako na neema yako ikaponye magonjwa. Hii haki yako na neema yako ikafukuze pepo wachafu. Hii haki yako na neema yako ikalete amani kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vifungo vikatike na visionekane tena. Unayesikiliza, unayetazama, na kutangazia neema ukijiachia katika mikono ya Mungu asiyeshindwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.